Nafikiri ni kwa mara ya kwanza sitting vice president anakuwa mgeni rasmi na kumwakilisha rais, na ni heshima kubwa kwetu kwa upande wa sisi wadau wa sekta ya sanaa, utamaduni na michezo, wizara, mkoa wa Pwani na Bagamoyo kwa ujumla, si ndio jamani? Ni heshima kubwa. Kwa hiyo mengine sisi tutaendelea na mipango ya ugeni wa uzito huo, lakini niseme maandalizi kwa ujumla, umma uarifiwe kwamba maandalizi yanaendelea vizuri. Tupo kwenye hatua za mwisho mwisho kukamilisha kwenye kila eneo linalopaswa kuwa timilifu. Mengine tutajadili huku, lakini ujio sasa wa mwakilishi huyu wa level hii wa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, maana yake pia kuna mambo itabidi yaende kwa uzito huo, hususan kwenye ufunguzi. Kwa matarajio yetu ni kwamba ufunguzi utafanyika tarehe 10 mwezi huu wa 11 ambao umeanza leo, na utafanyika hapa hapa Bagamoyo kwenye maeneo ya chuo, na tunaamini kwamba wageni wetu mbalimbali kutoka kila kona ya nchi, ndani na nje ya nchi, wanaoendelea kualikwa wataungana nasi siku hiyo. Lakini pamoja na ufunguzi kwa mujibu wa ratiba za awali, huko mbele tutapeana muda kamili, lakini pamoja na ufunguzi siku hiyo hiyo tamasha la kimataifa la Bagamoyo litaanza. Lakini mpaka leo tuna vikundi takriban 27 ambavyo vimethibitisha, na vipo vya ndani na vipo vya kimataifa. Kuna nchi kama Zambia, kuna Burundi, kuna kutoka all the way kutoka Canada, visiwa vya Mayotte, na sisi tumeshazialika balozi karibia zote za hapa nchini. Nakumbuka wiki iliyopita tu nimepokea barua yao wa Zambia, wanakuja si tu kikundi, lakini ni delegation kubwa, itakuwa mpaka na viongozi wao wa wizara inayohusika na sanaa kule kwao. Sisi serikali kwanza tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa heshima hii aliyotupa. Maanake sasa tuna matukio mawili ya kuyaratibu, ufunguzi kama tukio linalosimama lenyewe, na ni siku ambayo niwahakikishie Watanzania, ni siku ambayo tutalifungua na kulizindua tamasha hili kwa ukubwa unaostahiki kwenye matamasha. Tuna uzoefu na uzoefu wa kutosha kwa sasa.
Kama mwenyekiti wa kamati ya usalama ya wilaya, kwa niaba ya kamati ya usalama ya wilaya Bagamoyo, nataka niwahakikishie ulinzi na usalama utaimarishwa kwa siku zote tatu za tamasha hili. Naamini kwa timu nzuri niliyokuwa nayo hakutatokea tukio lolote ambalo litahatarisha usalama wa wananchi katika eneo hili. Sisi kama wilaya tunawakaribisha sana wadau wote wa sanaa na utamaduni ndani na nje ya nchi kuja Bagamoyo kuanzia siku ya ufunguzi tarehe 10 mpaka tutakapofunga tamasha hili tarehe 10 na
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.